Mganga na nilikuwa na kilinge nafanya mambo yangu.
Kumbe yeye alikuwa ni mganga mshirikina.
Ili uwe na nguvu, uganga ni hatua.
Sasa anatafuta nguvu katika uganga.
Nikaamua kuanza kutafuta namna ya kuwa mkubwa kuliko wengine.
Huyu mtu ni mtu wa ovyo, ni mtu mpumbavu kupita wapumbavu wengine.
Ilikuwa ni kuwatoa kafara watoto wadogo.
Bahati nzuri sasa kaeleza namna alivyokuwa anatoa hiyo kafara.
Mpaka kuweza kutoa kafara. Haya mambo unayafanya kwa sababu poli ndogo na poli kubwa imesha kukomaza kuwa katili.
Kumbe nilikuwa nafikiri kwamba Uislamu utakuwa umekukomaza na ukawa katili. Kumbe pori dogo na pori kubwa huko katika ushirikina wenu. Sisi hatuna shaka na hilo, lakini Uislamu ni dini ya kuhurumiana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, waqul, sema ewe Bwana Mtume Muhammad, jaa alhaqu, imekuja haki, wa zahaqa albatilu, na batili imejitenga ikaondoka na kukaa pembeni. Innal batila kana zahuqa, siku zote hakika ya batil, haki inapodhihiri batili huwa inatafuta njia pa kukimbilia. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaendelea katika kumfanyia operation bila ganzi huyu ambaye anayejiita Meshack Salum, alotengeneza uongo mkubwa sana kuusingizia Uislamu na akadai ya kwamba yeye alikuwa Muislamu na baadaye akaokoka na akaeleza mambo ya ovyo ovyo ya ajabu ajabu ambayo katika Uislamu hata hayapo kabisa. Sasa tunaweka sawa majambo yake ili hadhira na jamii iweze kujua uongo wa mtu huyu na uzandiki wake na ushenzi wake katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, hapa naomba mumsikilize vizuri kabisa. Yeye anasema baada ya kuoshwa uganga pori ndogo na pori kubwa, tayari nilikuwa mganga na nilikuwa na kilinge nafanya mambo yangu.
Baada ya kuoshwa sasa uganga poli ndogo na poli kubwa, tayari nilikuwa mganga na nilikuwa na kilinge nafanya mambo yangu.
Haya ni maneno kayasema yeye mwenyewe. Sasa swali moja la msingi sana, sisi katika masala ya uganga wake sisi unatuhusu nini? La kwanza. Lakini la pili, katika sala la uganga wake unaingiaje kuwa ndio Uislamu katika mazingira kama haya? Hapa panahitaji kidogo kwa watu wenye akili timamu, kwa sababu haya maneno alipokuwa akiwahutubia Wakristo walipiga haleluya, wakadhani ndivyo Uislamu ulivyo katika hali za namna hiyo, lakini ukweli anaujua ye mwenyewe na watu wenye akili timamu wakituliza fikra zao wanabaini kabisa ya kwamba hapa kuna uongo wa hali ya juu katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini akasema tena katika mazingira kama haya, kuna mambo kadha wa kadha nimekuwa nikiyafanya nikiwa bado sijaokoka.
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimewahi kuyafanya nikiwa bado sijaokoka, nikiwa bado mganga.
Yani amekuwa akiyafanya mambo hayo akiwa bado, wakati alipokuwa bado hajaokoka, nikiwa bado mganga. Hapa alhamdulillah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe yeye alikuwa ni mganga mshirikina, na kwa kuwa yeye alikuwa ni mganga mshirikina hakuwa Muislamu. Mimi nilitarajia kwamba kumbe atasema ya kwamba nilikuwa nikiyafanya mambo mengi kabla sijaokoka nikiwa Muislamu na nimeyafanya ndani ya Uislamu na yakiwa ndo Uislamu wenyewe. Nilitaraji atasema hivyo, kumbe ukiwa mganga mshirikina ni sawa, umeyafanya hayo ukiwa mganga mshirikina, hakuna tatizo katika mazingira kama hayo. Tunachokushauri, badilika na achana na ushirikina, kwa sababu faman yushrik billah faqad habita amaluhu, yeyote yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi afahamu ya kwamba amali zake ni zile ambazo zitakazompelekea kuingia katika moto mkali wa Jahannam. Kwa hiyo mwenyewe umetuambia ulikuwa mganga.
Kwa hiyo usiunasibishe uganga wako wa kishirikina ukanasibisha ndio Uislamu wenyewe. Hicho ndo kitu ambacho sisi tunachoikataa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ushirikina, endelea katika ushirikina wako bwana katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika akasema kitu cha kwanza, yani alipokuwa yeye sasa mganga, anasema kuna mambo mengi sana aliyoyafanya, na akasema kitu cha kwanza, ili uwe na nguvu. Sasa anatafuta nguvu katika uganga, kama jinsi anavyosema, ili uwe na nguvu, uganga ni hatua katika uganga kuna madaraja. Akasema uganga ni hatua, na katika uganga kuna madaraja.
Kitu cha kwanza, ili uwe na nguvu, uganga ni hatua, lakini ndani ya hiyo hatua uganga huwa kuna madaraja. Ni kama vile leo mtu anaweza akaajiriwa kuwa polisi, kuwa jeshi. Kuna wengine wanaanza na V2, wengine tatu, lakini huko ndani kuna hatua mpaka mtu baadaye anakuja kuwa general, anakuja kuwa nani, kuna hatua
Akatoa mifano akasema ni kama mfano wa polisi. Polisi na kuna mtu anaweza kuanza na V2, V3, na humo ndani kuna madaraja na kwenda juu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo akasema katika mazingira kama haya. Sasa yeye anasema kwa mazingira kama haya, akaanza na yeye kutafuta daraja. Anasema lazima wewe sasa unapotaka kuwa na daraja, kwa maana kuwa na cheo katika uganga, lazima ufocus kwenye kazi yako, ufanye mambo ambayo ile mizimu na yale mashaitani yanayataka mambo hayo, ili baadaye utakuja kuwa kwenye ngazi za juu kabisa katika hali ambayo unayoitaka.
ambazo lazima wewe ufocus kwenye kazi yako, ufanye mambo ambayo ile mizimu inataka, yale mashetani yanataka, ili baadaye uje kuwa kwenye ngazi unayotaka kuwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu katika jambo hili. Huyu bwana kataja ngazi za mapolisi kwamba kuna V1, kuna V2 na ndani huko kuna madaraja. Lakini cha ajabu huko katika huo uganga anaounasibisha katika Uislamu hajatutajia daraja za huo uganga zinaitwaje, zipoje, na yeye alikuwa katika ngazi na daraja gani, hakusema. Hii inaonyesha ya kwamba haya ni mambo ya kutunga na inaonyesha ni uongo dhahiri kabisa, kwa sababu sisi tumesoma ilmu ya balagha, kwa hiyo tunafahamu vitu nje ndani, katika istilahi tunazijua, sababu za mustalahati tunazifahamu katika hali iliyokuwa bora. Kwa mazingira kama haya inatubainishia mtu huyu historia hii anayoieleza ya kwamba ndio Uislamu wenyewe ni historia ya uongo ya kutunga, ili uko anakoelekea anaposema kwamba ndio kwenye dini ya uokovu uko anapokwenda, ili kadhalika wamuone labda yeye ni mtu bora, lakini ukweli wa mambo kwa mwenye kutuliza akili atabaini kabisa kuna uongo wa hali ya juu katika mazingira kama haya. Angetutajia hizo daraja kwamba daraja zinaitwa kadha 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 kadha, na mimi nilikuwa daraja fulani, kama alivyotaja daraja za mapolisi. Lakini huku hazijui hizo daraja na wala hakututajia. Ni ishara ya kwamba hajui huyu mtu, ni ishara ya kwamba haya mambo yametengenezwa katika mazingira kama haya. Kwa kweli ni hatari sana. Huyu mtu ni mtu wa ovyo, ni mtu mpumbavu kupita wapumbavu wengine katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika akasema katika wakati yeye anatafuta daraja, kwa maana kuwa na cheo cha hali ya juu, lengo la msingi ni nini? Akasema au usiwe mnyonge mtumikishwa, kwa maana unatafuta cheo na daraja ili usiwe mnyonge mtumikishwa, na badala yake uwe ni bosi mtumikisha wengine.
Au usiwe mnyonge mtumikishwa wa wengine, uwe bosi mtumikisha wengine.
Haya ndiyo maneno ambayo aliyosema katika mazingira kama haya, lakini hajatuambia hiyo daraja ya kutumikisha inaitwaje na imefika katika level gani katika hali za namna hii. Hii ni dalili ya kwamba huyu bwana anatazama baadhi ya mafilamu ya Kinigeria, anaungaunga historia ya filamu hii na filamu nyingine, alafu anakuja kutengeneza script, alafu anakuja kunasibisha katika Uislamu. Yani huyu jamaa ni mtu wa ovyo sana na ni mtu mpumbavu kupita maelezo katika hali za aina kadha. Na mimi nitakwambia, Mimi na taaluma ya uandishi wa skripti na nitakwambieni nguzo za skripti, alafu mtatazama namna alivyoeleza huyu bwana ili muone kwamba ni skripti maalum imetengenezwa kwa lengo la kuona kwamba Waislamu ndio watu wachawi, ndio watu wanafanya hivyo, wakati ukweli na uhalisia hauko hivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini akasema wakati huo, kumbuka mimi nina taaluma ya uganga na wakati na kitabu, yani na taaluma ya uganga wa kitabu na nimeshaoshwa pori ndogo na pori kubwa kwa ajili ya uganga wa kienyeji.
Kumbuka mimi na taaluma ya uganga wa kitabu na tayari nimeshaosha poli ndogo, poli kubwa kwa ajili ya uganga wa kienyeji.
Sisi hatuwezi kukataa katika hilo, kwa kuwa umeoshwa pori dogo na pori kubwa, na wewe ndio uliyasema haya. Sasa wewe ni mshirikina tu wa kawaida. Na katika shirki, inna shirka la dhulmun adhim. Qur'ani inatuambia ushirikina ni dhulma mbaya kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote atakayekuwa mshirikina huyo sio Muislamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Meshak Salum, wewe sio Muislamu kabla hata ya hapo ya kusema sijui nimeokoka na nini. Maadamu unafanya mambo ya kishirikina, wewe si Muislamu katika hali za namna kadha, ingawa historia yenyewe hii bado ni uongo mtupu katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika akasema nilikuwa kijana mdogo of course, lakini nilikuwa na taaluma mbili. Mimi huyu huyu nilikuwa na taaluma ya uganga wa kitabu, na mimi huyu huyu nilikuwa na taaluma ya uganga wa kienyeji. Ndani ya mtu huyu huyu mmoja ana CV mbili.
Kwa nilikuwa ni kijana mdogo of course, lakini nilikuwa na taaluma mbili. Mimi huyu nilikuwa ni mganga wa kitabu na mimi huyu nilikuwa ni mganga wa kienyeji. Ndani ya mtu huyu mmoja ana CV mbili.
Sikiliza maelezo, alafu naomba twende katika akili na ufahamu mdogo tu. Ukiyasikiliza haya maelezo unaona kabisa ni mtu aliyekaa, tena baada ya kukaa akapanga, baada ya kupangilia utaratibu akaandika, akaanza kuyameza haya maneno, kwa maana kaya hifadhi kwa masiku kadhaa. Ndiyo sasa anakuja katika kamera za kanisani na kuja kuyasema haya ambayo aliyoyatengeneza kama skripti. Baada ya kuyatengeneza akayakrem, baada ya kuyakrem sasa anakwenda kuyasema maneno ya namna hii. Hii inaonyesha dhahiri. Sikiliza vizuri hapa, wewe mwenyewe utabaini kabisa wallahi yametengenezwa. Sikiliza maneno. Nilikuwa kijana mdogo of course, lakini nilikuwa na taaluma mbili. Mimi huyu huyu nilikuwa na taaluma ya uganga wa kitabu, na mimi huyu huyu nilikuwa na taaluma ya mganga wa kienyeji. Ndani ya mtu huyu mmoja ana CV mbili.
Kwa nilikuwa ni kijana mdogo of course, lakini nilikuwa na taaluma mbili. Mimi huyu nilikuwa ni mganga wa kitabu na mimi huyu nilikuwa ni mganga wa kienyeji. Ndani ya mtu huyu mmoja ana CV mbili.
Hebu tazama haya maneno. Kwa sisi ambao tunajua ilmu al-kalam, ilmu ya maneno, tunabaini kabisa huyu mtu alikaa akapanga, tena sio peke yake. Baada ya kuitengeneza historia, kuna watu waliipitia wakamwambia hapa sawa, katika hali za namna hii. Sasa tuwe makini mnapotengeneza uongo, ndugu zanguni, yani sisi tuna akili kuliko mnavyofikiria katika mazingira kama haya. Lakini akasema nikaamua kutafuta namna ya kuwa mkubwa kuliko wengine.
Nikaamua kuanza kutafuta namna ya kuwa mkubwa kuliko wengine.
Baada sasa ya hapo ya kuwa yeye ana taaluma mbili kwa mujibu wake, kwa maana ana taaluma ya uganga wa kitabu na kwa maana ana taaluma ya uganga wa kienyeji kama anavyosema, akasema nikaamua kutafuta ukubwa ili niwe mkubwa kuliko wengine. Anasema katika hali za namna hiyo, akaanza kutafsiri anakuwaje mkubwa kuliko wengine. Sikiliza sasa, balaa ndo linaanzia hapo, na upumbavu uliokithiri mipaka ndio unaanzia hapo. Sikiliza haya maneno.
Namna ya kwanza ambayo ilinifanikisha mimi kuwa mkubwa kuliko wengine ilikuwa ni kuwatoa kafara watoto wadogo.
Akasema namna ya kwanza iliyonifanikisha kuwa mkubwa kuliko wengine ilikuwa ni kuwatoa kafara watoto wadogo. Weka nukta hapo. Yani aina ya kwanza iliyomfanikishia yeye kuwa mkubwa kuliko wengine ilikuwa ni kuwatoa kafara watoto wadogo. Sikiliza vizuri hapa.
Namna ya kwanza ambayo ilinifanikisha mimi kuwa mkubwa kuliko wengine ilikuwa ni kuwatoa kafara watoto wadogo.
Kwanza huyu mtu ambaye ametuambia katika klipu yake iliyopita, huyu bwana yeye ametueleza ana ilmu ya mustawa wa thanawi, kitu ambacho sisi tunafahamu kabisa hata ilmu ya idadi hana. Kwa nini? Kwa sababu anasema ili kuwatoa kafara watoto wadogo. Neno kafara katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kuchinja na damu ikamwagika, ndio mara kadhaa inaitwa kafara. Sasa sikiliza yeye kitu anachokuja kukieleza, yani ameeleza kafara kwa akili yake ya kawaida, anajua kafara sijui ni mizimu, hata sijui ni kitu gani huyu mtu katika mazingira ya hali ya namna hii. Anasema ili kutafuta ukubwa, yeye alikuwa anatoa kafara za watoto wadogo. Bahati nzuri sasa kaeleza namna alivyokuwa anatoa hiyo kafara.
Ni kwa namna gani watoto wadogo tulikuwa tunatoa kafara? Kwa sababu mpaka kuweza kutoa kafara, haya mambo unayafanya kwa sababu poli ndogo na poli kubwa imesha kukomaza kuwa katili. Poli ndogo na poli kubwa, mganga anapooshwa kienyeji anatengenezwa kuwa katili, ili akiambiwa na mashetani yale ile mizimu kwamba fanya jambo fulani, kwamba muondoe hata mama yako, una uwezo wa kumuondoa, kwa sababu imesha kuondolea uoga na umetengenezewa ukatili ndani yako.
Ukisikia neno kafara na kinachofanyika ni vitu viwili vinavyotofautiana kabisa. Ni dalili na ishara ya kwamba mtu huyu hajui chochote na ametengeneza tengeneza mambo na kutamka tamka baadhi ya vimaneno vitakavyowafanya wasio Waislamu wahisi kwamba kweli huyu alikuwa ni Muislamu. Lakini wenye akili timamu tunabaini, lakini na tunawabainishia watu, na kuanzia sasa watu watampuzilia mbali katika hali ya aina moja au nyingine. Akasema nitaeleza ni kwa namna gani watoto wadogo tulikuwa tunawatoa kafara. Akasema nitaeleza katika hali ya namna hii. Kwa sababu akatoa sasa, yeye anasema kwa sababu mpaka kuweza kutoa kafara, haya mambo unayafanya kwa sababu pori ndogo na pori kubwa imesha kukomaza na kuwakatili. Sikiliza maneno haya.
Ni kwa namna gani watoto wadogo tulikuwa tunatoa kafara? Kwa sababu mpaka kuweza kutoa kafara, haya mambo unayafanya kwa sababu poli ndogo na poli kubwa imesha kukomaza kuwa katili. Poli ndogo na poli kubwa, mganga anapooshwa kienyeji anatengenezwa kuwa katili, ili akiambiwa na mashetani yale ile mizimu kwamba fanya jambo fulani, kwamba muondoe hata mama yako, una uwezo wa kumuondoa, kwa sababu imesha kuondolea uoga na umetengenezewa ukatili ndani yako.
Kumbe na mimi nafurahi kwa namna jinsi anavyosema. Kumbe nilikuwa nafikiri kwamba Uislamu utakuwa umekukomaza na ukawa katili. Kumbe pori ndogo na pori kubwa huko katika ushirikina wenu. Sisi hatuna shaka na hilo, lakini Uislamu ni dini ya kuhurumiana. Uislamu ni dini ya upole. Uislamu ni dini safi isiyokuwa na mashaka hata kidogo. Kwa wewe kwenda katika pori ndogo na pori kubwa ikakufanya kuwa katili, ni huko kwenye ushirikina wako na sio katika Uislamu wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema pori ndogo na pori kubwa, mganga anapooshwa wa kienyeji anatengenezwa na kuwa katili, ili akiambiwa na mashaitani au mizimu kwamba afanye jambo lolote la aina fulani, mathalan kama vile kumuua mama yako, unaweza ukamuondoa mama yako kwa sababu imesha kuondolea uoga na imekuongezea ukatili ndani yako. Haya ni maneno ambayo ameyasema yeye mwenyewe.
Mganga anapooshwa kienyeji anatengenezwa kuwa katili, ili akiambiwa na mashetani yale ile mizimu kwamba fanya jambo fulani, kwamba muondoe hata mama yako, una uwezo wa kumuondoa, kwa sababu imesha kuondolea uoga na umetengenezewa ukatili ndani yako.
Kumbe ukioshwa huko katika ushirikina, sio katika Uislamu. Hapa ieleweke vizuri. Yaani kumbe anasema ukioshwa huko katika pori ndogo na pori kubwa katika ushirikina, huko kwenye ushirikina huo ndio anasema unakuwa katili. Sasa inakuwaje historia hii ya kipumbavu wewe unataka kuinasibisha katika Uislamu wakati lugha yako inaonyesha wewe katika pori ndogo na pori kubwa huko ni katika masala yenu ya kishirikina na masala ya kishenzi kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anayeona historia ya huyu jamaa akahisi kwamba ndio historia inayotoka ndani ya Uislamu ndio unafundisha habari za namna hiyo, kwanza mwenyewe kajibainisha kwenye pori ndogo na pori kubwa huko. Sasa huko katika pori ndogo na pori kubwa hakuna Uislamu huko, wala Uislamu hautambui kitu kinachoitwa pori dogo wala pori kubwa. Uislamu antashhada anna Allaha la ilaha illa hu Uislamu ni kushuhudilia kwamba Mwenyezi Mungu hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqamu sala, kusimamisha sala tano na kutoa zaka, kwenda haji, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda haji. Hizi ndizo nguzo za Uislamu na sio pori dogo wala pori kubwa. Huo ni ushirikina wa kawaida katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika akasema kuna mambo magumu sana ambayo nilikutana nayo pori kubwa na niliyafanya pori kubwa.
Kuna mambo magumu sana ambayo nilikutana nayo pori kubwa na niliyafanya pori kubwa.
Hatuwezi kukataa katika hilo pori kubwa, wala hatuwezi kukataa katika hayo uliyoyafanya. Si umefanya mwenyewe? Wewe ni mshirikina tu wa kawaida, na wewe ni katika moto mkali wa Jahannam, bila shaka wala hakuna mashaka katika hilo. Labda utubie, na Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kusamehe madhambi ya anayetubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwa hiyo ilikuwa ni lazima nifanye hivyo kafara ya watoto ili nipande cheo niwe mkubwa. Haya ni maneno ameyasema mwenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nifanye hiyo kafara ya watoto ili nipate kupanda cheo,
Ni lazima nitoe kafara ya watoto wadogo ili niwe mkubwa. Ingawa neno kafara halijui hata linatumikaje. Huyu anayejiita kwamba ana ilmu ya thanawi, twende vizuri, mtakwenda kubaini kitu hapa katika hali ya aina kadha. Sasa sababu ya yeye kumfanya awe mkubwa ni nini? Sikiliza kituko kingine. Anasema sababu ni kwamba wakati wazee, mimi kijana, sababu anasema wakikaa wazee, yani anatafuta cheo ili wakikaa wazee, mimi kijana niwe mzee katikati ya wazee, pamoja mimi ni kijana mdogo. Sasa ndo nini?
niwe mkubwa. Wakikaa wazee, mimi kijana niitwe mzee katikati ya wazee, japo ni kijana mdogo.
Ndo nini sasa? Eti anatoa kafara ya watoto wadogo ili apate cheo, na cheo anachokipata maana yake ni nini? Ili na yeye anapokaa katikati ya wazee na yeye aonekane mzee.
Niwe mkubwa, wakikaa wazee, mimi kijana niitwe mzee katikati ya wazee, japo ni kijana mdogo.
Sio vitu vya ovyo ovyo hivi, si maajabu haya? Ndo nini sasa? Yaani ndugu yangu, mimi nikwambie kitu, unapotengeneza uongo jaribu kutengeneza uongo katika hali nzuri, kwa sababu jua si tuna akili kuliko unafikiria, tuna ilmu ya mantiki. Yaani si tumesoma mantiki. Ukisoma mantiki, mtu akija na upumbavu tushaujua mwanzo, tukianza tu kichwa cha habari ushaelewa nini kinachoendelea. Ukisoma ilmu ya balagha, yani wewe unaanza maneno yako mawili matatu, mtu kaishaelewa historia yako nzima, unakwenda kudondokea wapi? Sasa sisi ni watu ambao tuna akili kuliko Mkristo yote duniani, tuna maarifa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo wewe tengeneza tengeneza majambo, utaumbuka mchana kweupe ndugu yangu, katika hali za aina kadha. Eti Meshack Salum wewe yaani acha kabisa vitu vya namna hiyo. Eti anatafuta cheo kwa kutoa kafara watoto, cheo kinachomfanya yeye akiwa katikati ya wazee basi yeye aonekane naye ni mzee katika wazee. Usipumbavu. Ndio nini sasa? Haya, kisha akasema sasa nilikuwa nafanyaje ili kupata watoto wadogo na kuwatoa kafara?
Sasa tulikuwa tunafanyaje au nilikuwa nafanyaje ili kupata watoto na kuwatoa kafara?
Hili ni swali, nilikuwa nafanyaje ili kuwapata watoto wadogo na kuwatoa kafara? Bila shaka ndugu yangu, katika hali za aina kadha atatuambia mwenyewe alikuwa anafanya nini na nini kuwapata hao watoto wadogo, na hiyo kafara alikuwa anaitoa ya aina gani, na kwa nini ainasibishe katika Uislamu, asinasibishe katika ushirikina wake yeye na huko katika hiyo dini alohamia, kwa sababu ni dini ya kishirikina. Nitakuja kueleza mwishoni kabisa mwa maelezo yangu haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anatoaje kafara? Tukutane katika episode namba 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kubainisha ukafiri wa kafiri huyu anaitwa Meshack Salum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.